Kaskazini imelilani Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likisema kwamba limekiuka mamlaka ya kujitawala ya Korea Kaskazini kwa kufanya mkutano kujadili kurusha satellite ya Pyongyang iliyofeli hivi majuzi. Hii ni kwa mujibu wa Kim Yo Jong, dada mwenye ushawishi mkubwa wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambaye amedai. Hata hivyo, ameishutumu Washington kwa kufanya maombi ya ujambazi kwa baraza. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili iliyonukuliwa na shirika la habari la Korea KCNA, Kim Yo Jong alisema UNSC ina hatia ya kufanya kazi ya nchi moja moja. Mkutano wa UNSC siku ya Ijumaa uliwakilisha kutojali na ukiukwaji wa uhuru wa DPRK, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, aliongeza akieleza kuwa hayo ni kama matusi kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kiongozi mkuu wa chama tawala cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini Kim Yo Jong amesema kuwa maelfu ya satelaiti zimerushwa na nchi mbalimbali na makampuni ya kibiashara, lakini UNSC inaendelea kuchukua hatua za kibaguzi na zisizo za kiungwana ili kukabiliana na kurushwa tu kwa satelaiti za Korea Kaskazini. Amesema kuzinduliwa kwa satelaiti ya uchunguzi ya kijeshi na Korea Kaskazini ni hatua ya kisheria ya kukabiliana na vitisho vya kijeshi vya Marekani na vikosi vyake, amedai dada huyo wa Kim Jong Un, Kim Yo Jong. Amesema Pyongyang itaendelea kuchukua hatua za kuongeza uwezo wake wa ulinzi licha ya vikwazo haramu na shinikizo kutoka nje, Kim Yo Jong aliapa. Amani na usalama katika peninsula ya Korea imehakikishwa na uwezo mkubwa wa kujilinda wa Korea Kaskazini, sio kwa azimio lililobuniwa na chombo cha kisiasa cha Amerika, amesisitiza. Amesema azimio la UNSC limepiga marufuku Pyongyang kutumia teknolojia ya makombora ya ballistic kwa madhumuni yoyote, ikiwa ni pamoja na kurusha satelaiti. Wakati wa mkutano wa baraza wiki iliyopita, Marekani ilitawala wanachama wengine kuungana nayo kulaani tabia isiyokuwa halali ya Korea Kaskazini. Washington pia ilitoa wito kwa UNSC kuhakikisha Pyongyang haitafanya majaribio zaidi ya kurusha satelaiti kwenye obiti. Hata hivyo, Urusi na China zimekataa kuikemea Pyongyang zikisema kuwa kuna wasiwasi halali wa kiusalama nyuma ya hatua hiyo. Jumatano iliyopita, Korea Kaskazini ilithibitisha kuwa roketi iliyokuwa na satelaiti yake ya kijeshi ya Malligyong-1 ilianguka kwenye bahari ya Manjano kutokana na hitilafu ya injini ya hatua ya pili. Majasusi wa Korea Kusini watatathmini afya ya Kim Jong Un kufuatia kushindwa. Kim Yo Jong alisema ana uhakika kwamba satellite ya uchunguzi wa kijeshi ya DPRK itawekwa kwa usahihi katika obiti ya anga katika siku za usoni na kuanza kazi yake. Hata hivyo, wakati huu baadhi ya mataifa wakati wakiwa katika mkutano wa UNSC, kwa maana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, hasa nchi kama vile China na Urusi zimekuwa zikielezwa kwamba zinakingia kifua nchi ya Korea Kaskazini kutokana na kutokukubaliana na kuweka vikwazo zaidi kwa Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, viongozi wa China pamoja na Urusi waliliomba Baraza la Usalama wa Dunia kuondoa vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini kutokana na ukweli kwamba yapo mataifa ambayo yanazalisha silaha mbalimbali za nyuklia, lakini pia yanatengeneza satellite na kuzirusha katika obiti, lakini hakuna yeyote aliyezungumza kuhusu hayo. Mataifa makubwa ulimwenguni kama vile Marekani, China, Urusi, Iran, lakini pia Uturuki, Uingereza, Ufaransa na mengineyo mengi huko Ulaya yamekuwa yakirusha satellite zao kwa ajili ya kiulinzi, lakini pia kwa sababu zingine za kijiografia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tayari kukujuza yanayojiri ulimwenguni. Basi kuwa nasi muda wote, nasi tutakuwa tukikujuza yote hayo.